Hello guys, welcome to DOREEN SHOW. Ukiingia kama ni mgeni, remember to subscribe. I had a vision guys, na yani hata siamini. If you come across this video, please remember to share this video, wengine wasaidike. Na I usually pray guys, kuna hii siku ni juzi nikiwa katika maombi after tu kuomba nikalala. Nilionyeshwa mambo ambayo yanaendelea YouTube nikashtuka. Kuna hii couple age ni around 20 to 27 hapo. Wameoana na hata wako na mtoto. I don't think nita mention jina yao. Majina sita mention cause most of you mnawajua na sitaki mambo mingi, so I don't want to mention, but nataka tu niwaambie ili mjue ni nini inaendelea na watu waepukane na vitu zingine. So hii couple wako na pesa mingi, pesa wanazo na wamejenga very big building yao yao wenyewe, na kwa hii building kuna room imejengwa, room imetengwa. Hiyo room it's like a bedroom, sijui ni room gani hata sielewi, na imejazwa evil powers. Na in that bedroom hakuna mtu mwingine huwa anaingia, ni only mfanyikazi. Wameandika mfanyikazi ndio huwa anaingia huko peke yake. Sasa kazi ya hii couple wanakujanga online, wanakuja wanawaambia tunatafuta mtu mwenye anataka job, kama uko interested call this number ama text WhatsApp. So nyinyi mnaongea na wao, wanawa direct direction ya kuenda kwao. So ukielekea kufika kwao kwa gate, wanatuma huyu mfanyikazi wameajiri, wanamwambia kuna mtu fulani ako kwa gate. Sana sana wana text youth, both boys and girls, wanawaambia tuko mahali fulani, kujeni hapa. So kazi ya huyu msichana anaenda kuwapick na huyu msichana already ako prepared, pia yako kwa evil powers, kuna venye wamemtrain, wamempatia madawa. So msichana akienda kupick mwenye anataka job, already ako na madawa, anaenda tu anamsalimia hivi. Akikusalimia unachanganyikiwa. Ukichanganyikiwa hivyo anakushika tu mkono, unamfuata na anakupeleka mpaka kwa hiyo bedroom. Na ukifika huko kwa bedroom you don't misbehave, hata hujui uko wapi, unatulia tu, ni kama tu umefika penye ulikuwa unataka, hakuna kitu yoyote una react. Wanakufungia huko for some time. Then hours zao wakijua ziko almost kuisha, wanakurelease, akili bado ikiwa imechanganyikiwa hivyo. Wakati unatoka hapo hata akili hairudi, itarudi mbele baadaye, na hata ikirudi haukumbuki ulikuwa wapi last time, ulikuwa unafanya nini na ulikuwa na nani na nani. So it's like that room iko na evil powers, wana sacrifice your soul, then wanakurelease na mwili, wewe unatoka hapo na mwili iko like an empty box. So wewe ukitoka hapa hujui ni nini ilifanyika. So guys, nimekuwa nikiuliza hii couple inatoanga wapi pesa? Mungu mwenyewe akareveal. So guys, be very keen na watu ambao mnatafuta kazi, na remember to pray na muombee wengine, mjiombee sana. Hata kama unatafuta kazi, learn to pray, learn to walk with a Bible, learn to yani sana sana ukuwe tu prayerful cause saa hizi ni kubaya. Guys, sita mention majina ya hiyo couple cause we hii ni risk. Anyway guys, mkuwe na siku njema. Thank you so much for watching. Remember to share this video iende viral so that wengine wasaidike.